Kwa majina naitwa Winfrida Joseph Kaloli. Kila tarehe 16 mwezi wa 6 tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na kauli mbiu inasema kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Mimi kama mtoto ningependa kupewa haki ya kusikilizwa. Kuna watoto hawapewi haki yao ya kusikilizwa kutoka kwa wazazi wao. Pale mtoto anapotaka kumwambia mzazi jambo fulani, anakuwa yuko bize. Ningependa kutoa ushauri kwa watoto wenzangu, tusipende kutumia simu za wakubwa bila ruhusa yake, kwa sababu kuna vitu vingine havituhusu sisi watoto.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Watoto Tanzania TV, na kuomba ulike video hii, ucomment na kushare na kusubscribe kama ndio kwa mara ya kwanza unatazama chaneli hii. Hii itatufanya tupate nguvu ya kufanya vitu vigeni, vikubwa, vipana, vinene. Leo bana tumetembelea maeneo fulani vya Magomeni yajulikanayo kwa jina la Magomeni Kota au kwa jina maarufu kabisa yajulikanayo kwa jina la Magorofa ya Magufuli. Aisee, asikwambie mtu bwana, kama hujawahi kufika maeneo haya, fika ujionee. Magorofa yamejengeka vizuri sana, yaani magorofa yanavutia, yamejengwa katika mpangilio mzuri kabisa. Yaani ukisikia makazi bora, kwa kweli haya nayo ni mojawapo. Haya nayo ndiyo makazi bora, ni makazi bora kweli kweli, yamejengeka vizuri, yamepangilika vizuri, yanavutia kabisa. Lakini hilo sio hasa lilo kubwa ambalo limetuvutia. Kilichotuvutia hasa hasa, mtazamaji wangu, watoto bwana wamekumbukwa bwana. Wametengewa eneo la michezo safi, uwanja wa mpira mzuri unavutia kweli kweli. Watoto wanaenjoy kweli kweli. Wana uwanja safi ambao upo karibu na makazi yao. Wanatoka tu majumbani wanadondoka kwenye gorofa wanacheza hapo michezo yao. Nilipata nafasi ya kuongea na watoto, nao hawakusita kunielezea furaha yao jinsi wanavyojisikia.
Naitwa Musa Ramadhani,
Unasoma darasa la ngapi na wapi?
darasa la 7, shule ya msingi ya Hassan Mwinyi.
Okay, katika kupita pita kwangu hapa nimeona mnasakata kabumbu kweli kweli hapa. Mnajisikiaje kuona kiwanja kizuri kama hiki? Hususan wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje kuona kiwanja kama hiki kipo karibu na nyumbani, safi kabisa? Unatoka tu nyumbani hapa hapa karibu unakutana na kiwanja kizuri kama hiki, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Okay. Labda unawaambiaje hususan kwa watoto kama wewe ambao wamekosa fursa ya kupata kiwanja kizuri kama hiki?
Naambia aweze kusogea hapa kwenye uwanja na unaweza kuja au katazwi.
Okay, kwa hiyo maeneo haya mtoto yoyote hata kutoka nje huko anaruhusiwa kuja kucheza.
Ndio.
Wow. Nafikiri umesikia kwamba hata wewe mtoto uliopo karibu na maeneo haya ambayo sio mkazi wa hapa, pia unaruhusiwa na wewe kumbe kuja kucheza hapa. Si ndio ulivyosema?
Ndio.
Okay. Wewe unacheza mpira wa miguu?
Ndio.
Una kipaji cha kucheza mpira wa miguu au unaamua tu kujifurahisha? Miaka ya mbele ukiwa mkubwa unakuwa na mambo yako mengine.
Ninacho kipaji.
Kwa hiyo utakiendeleza.
Ndio.
Baadaye unajiona kuwa kama nani?
Samatta.
Acha bwana, kweli?
Ndio.
Unajua Samatta alikopitia mpaka kufika hapa alipo tunapomuona sasa hivi? Wewe utazipita hizo njia, utaziweza?
Ndio.
Unajua kapita njia gani?
Kapita njia nyingi tu.
Kama
Kapita Simba.
yaani na katika harakati zake za kukuza kipaji chake mpaka hapa alipofikia, unajua kapitia wapi mpaka akafanikiwa hivi? Utaziweza hizo njia kuzipita mpaka uje kuwa kama yeye? Utafanya harakati gani mpaka ufikie hayo malengo ambayo umejipangia?
Tafanya mazoezi kwa bidii.
Mazoezi kwa bidii.
Ndio.
Safi sana. Yaani kujifunza zaidi na zaidi na zaidi.
Ndio.
Safi sana. Uwanjani wakati umesema ni mwanafunzi, imekuwaje?
Siku hizi mbili tatu tulikuwepo katika likizo.
Sasa likizo, upo likizo ndio unacheza cheza tu mpira mpira tu usomi. Si utafeli?
Hapana, nikimaliza mazoezi yangu narudi nyumbani kujisomea.
Kwa hiyo umetenga muda, una muda wa kujisomea na muda wa kucheza.
Eh.
Okay, safi sana. Okay, wewe unakaa hapa hapa au umetoka nje huko?
Mimi nakaa hapa hapa.
Okay, unakaa hapa hapa. Unajisikiaje kuna uwanja nyumbani kama hivi mzuri?
Najisikia vizuri.
Uwanja unauonaje, umeridhika nao au kuna vitu ambavyo vimepungua?
Nimeridhika nao.
Uko sawa kabisa?
Ndio.
Na ukicheza una enjoy kabisa.
Eh.
Waambie basi wawekee nyavu au nyavu zipo?
Nyavu zipo lakini wamewekewa kule nje kwa ajili ya mechi wanazocheza.
Hapa hujaweka.
Pia tulipata wasaa wa kuongea na jamaa mmoja ambaye amejitambulisha kwa jina la Charles Ruben. Yeye amejitambulisha kwamba ni kocha wa hao watoto, ndo anawatrain, na hapa ndipo tulipogundua kwamba kumbe kuna timu ya watoto. Tuliongea naye mawili matatu. Kocha, habari yako?
Salama, habari za majukumu?
Salama kabisa. Ulinitambulisha mwanzo hapo kama wewe ndi kocha wa hao watoto hao.
Ni kweli kabisa, ndio nawafundisha watoto. Nawafundisha watoto, lakini pia ni manager wa timu, kwa hiyo na manage pia. Ni mwalimu lakini pia na manage timu kuhakikisha wanapata vifaa, wanapata mipira, wanakuja mazoezini kwa wakati, umeona, na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na hapa uwanjani.
Hongera sana kocha, naona na uwanja mzuri sana, rafiki kabisa kwa watoto na upo jirani kabisa na nyumbani hapa. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Kwa kweli ni faraja kwetu kwa sababu kuwepo kwa huu uwanja hapa kunatusaidia sana, hasa kwa vijana wadogo. Kwa sababu hawatoki mbali. Kuna wengine wanatoka mbali, lakini wengi wanatoka hapa hapa. Wanatoka tuko juu, wanashuka hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama mwalimu unakuwa upati tabu ya kuwatafuta. Wengi ukishapiga filimbi tu unakuta tayari wameshafika uwanjani na unaweza ukafanya nao mazoezi kwa wakati.
Pia akusita kutueleza changamoto ya uwanja na hii changamoto anakabiliana nayo vipi yeye kama kocha.
Changamoto ya uwanja ipo kama unavyoona kule, kuna sehemu ambayo imepinda inawanyima watoto kufanya vizuri. Umeona, kwa mfano wanataka kupiga kona wanashindwa, inabidi mpira warushe kwa mikono kwa sababu eneo sio rafiki sana. Japo eneo lingine yote liko vizuri, ni hicho kipande tu kidogo cha pembeni kule hakiko vizuri sana. Lakini vile vile tuna changamoto ya mipira. Tuna changamoto ya mipira, tunajaribu kuzungumza na wazazi, lakini hata mfadhili akijitokeza akaja akatufadhili sio mbaya. Tuna changamoto ya mipira, tuna changamoto ya jezi. Kwa hiyo wote tunachangishana changishana hivyo hivyo, lakini si unajua tena watoto vimichango vyao ni vidogo vidogo. Kwa hiyo tuna mpango wa kuzungumza na wazazi na wafadhili mbalimbali, kama wataweza waje watusaidie ili timu yetu iweze kwenda juu.
Safi, hapo kwa changamoto ya mipira nimekuelewa. Labda mimi nirudi kwenye uwanja tu. Labda na mimi nawaza labda walio plan ili eneo hili hawaja plani kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Au unalionaje hilo?
Mimi nadhani wameplani kwenye mchezo wa miguu na zaidi zaidi wamewalenga watoto wadogo au kuanzia primary.
Yaani kwa sababu ya pale mimi ndio sijaelewa kwa nini uwanja wa mpira, ina maana ambao walio plani hawajui uwanja wa mpira ukoje, hawajui kama hii ingekuwa changamoto wangeweza kufanya namna yote ya kufanya, hata kuziba tu kulifunika lile kalo, mradi tu ipatikanike na pande zote zifanane.
Kwa kweli hiyo ni changamoto. Nadhani kikubwa ni kujaribu kuwatafuta watu wa TBA ili waweze kama inawezekana waturekebishie pale ili pakae vizuri. Kwa sasa hivi muonekano wake kwa kweli sio mzuri. Hata watoto wanapata shida sana kucheza. Wanapata sana tabu sana kucheza. Kwa hiyo ni vizuri tukaonana na watu wa TBA tukawaeleza tatizo letu, kama wanaweza kutusikiliza wakitutatulia basi tutajisikia vizuri zaidi.
Matumaini yangu umesikia watoto wakielezea hisia zao kuwa na uwanja mzuri kama huo, na pia umemsikia mwalimu wao akielezea kuhusu swala zima la uwanja na pia changamoto zilizokuwepo katika uwanja huo. Kwa leo sina la ziada na kuomba tena mtazamaji wa Watoto Tanzania TV usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii itatufanya tuzidi kupata nguvu ya kuletea vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Ciao.